Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu la RIYAADH SWALIHEEN, kitabu cha Imamu Nawawi, na tupo katika mlango wa tatu, babu sabr, na hii ni sehemu ya tano ya sehemu hiyo ya tatu. Yote hiyo tumeingia katika mlango huu na tunapitia katika bustani hii ya waja wema kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekusanywa na mwanachuoni wetu al-Imamu Nawawi katika mlango huu wa subira. Bila shaka mimi na wewe tukitoka katika mlango huu, masala yote yanayohusiana na sabr tutakuwa tumeshayafahamu na tumeyazunguka, na yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu lengo la mafundisho haya ni kuweza kujipamba na zile tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha katika hadithi zake. Katika darsa zilizopita tumeona katika mlango wa sabr jinsi gani ambavyo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusubiri katika mitihani ambayo inatukabili. Na mtakumbuka ndugu zangu Waislamu, tulisema sabr inagawanyika katika makundi matatu. Ya kwanza, as-sabru fi taa, ni kufanya subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, as-sabru anil ma'siya, ni kusubiri kwa kujiweka mbali na vivutio na vishawishi vya maasiya. Lakini ya tatu tulisema sabr ala al-ibtilaat wal-imtihanat wal-masaib, ni kusubiri katika mabalaa na mitihani na misiba ambayo tunakabiliana nayo katika jamii. Na tulikaa kwa muda mrefu kuzungumzia sehemu hii ya tatu ya sabr, na darasa za mwisho za masiku yaliyopita tulizungumzia aina hii ya kusubiri na jinsi gani ambavyo Muislamu anatakiwa asubiri katika matatizo yake na balaa zake na hata katika kuwa na hali mbaya za kiuchumi. Leo ndugu zangu Waislamu, tutasimama katika hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo tutasimama katika hiyo hadithi moja na darasa yetu itaishia hapo hapo. Hii ni hadithi ya 28 iliyopo katika kitabu cha RIYAADH SWALIHEEN ambayo imepokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na kama mtakumbuka katika darasa za nyuma tulimfafanua kidogo Anas ibn Malik. Tulisema Anas ibn Malik alikuwa ni kijana wa kazi akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani. Kwa wale waliokuwa wanahudhuria darasa watakumbuka kwamba mama yake Anas ibn Malik alimpeleka Anas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, ya Rasulullah, sina kitu cha kukupa zawadi, nikupe huyu kijana, atakuwa anakusaidia, anakuletea maji, unamtuma dukani, anakusaidia katika kazi zako ndogo ndogo. Lakini subhanallah, yule mama alikuwa na busara kubwa kiasi cha kwamba Anas ibn Malik ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa hivi leo ambao wametuletea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa anaishi karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa sababu ni kijana wake wa kazi anayemsaidia, basi kila anapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik yuko pembeni. Kwa hiyo matukio mengi ambayo yamehadithiwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matukio ya ndani yalikuwa yanasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha, lakini matukio ya nje yalikuwa yanaelezewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume alipokea wageni, alifanya hivi, alifanya hivi, na mpaka hii hadithi ambayo leo tuko tunaizungumzia imesimuliwa na Anas ibn Malik, nayo ni hadithi muhimu sana inayoonyesha mwisho wa maisha ya kipenzi chetu ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Anasema Anas, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Alipozidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maradhi, alipokuwa mazito kwake, maradhi ya kifo, jaala yataghashahu alkarbu, akawa ni mtu anapatwa na maumivu na homa kali, yani amefunikwa na homa kali. Faqalat Fatima radhiyallahu anha, binti yake mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kipenzi wake anaitwa Fatima, akasema wa karba abata, ni maumivu yaliyoje ambayo baba yangu mpenzi unayapitia. Wa karba abata, ni maumivu yaliyoje ambayo baba yangu unayapitia. Anazungumzia Anas, anayaona hayo matukio mbele ya macho yake. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa ala abika karbun ba'da al-yawm, baada ya leo baba yako hatopatwa na maumivu yoyote tena mengine. Laisa ala abika karbun ba'da al-yawm, baada ya leo baba yako hatopatwa na maumivu na homa kali na jambo lolote baada ya leo. Maneno mazito Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia binti yake Fatima. Falamma mat, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat, akasema Fatima, ya abata, ewe baba yangu mpenzi, ajaba rabba daa, amemuitikia Mola aliyemuita. Ya abata, ewe baba yangu mpenzi, jannatul firdausi mawa, mafikio yako ni pepo ya Firdaus. Ya abata, ewe baba yangu mpenzi, ila Jibrili nan'a, tunatoa rambirambi zetu kwa malaika Jibrili. Falamma dufin, alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat Fatima radhiyallahu anha, Fatima radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee akasema, anawaambia masahaba waliotoka kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, atabat anfusukum, je, mmejisikia raha? Antahuthu ala rasulillahi turab, kuwa mmiminia Mtume sallallahu alaihi wasallam udongo. Mmejisikia raha sasa kummiminia Mtume sallallahu alaihi wasallam udongo? Hii ni hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari. Ndugu zangu, hadithi hii Imamu Nawawi ameileta katika babu sabr, lakini ukiangalia katika mtiririko wa hadithi hakuna jambo lolote linaonyesha subira. Hajazungumzia kama hadithi zilikuwa ziko nyuma, subira imetajwa, lakini Imam Nawawi ameleta hadithi hii kuonyesha kwamba maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni sabra. Ameleta hadithi hii kuonyesha kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliweza kukabiliana vipi na hali ya kifo cha kipenzi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sio subra wasingeweza kukabiliana na hali kama hiyo. Kwa hiyo ameileta hadithi kuonyesha jinsi gani ambavyo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni sabr, lakini jinsi gani ambavyo masahaba waliweza kusubiri katika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo ukiyasoma katika sira yote ni mitihani mitupu na yote ni mitihani mizito. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika umri wa miaka 63. Miaka 23 katika hii 63 ameishi katika utume, na miaka 40 yalikuwa ni miaka ya maandalizi. Tunaelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa yatima, hana baba. Alipofikisha umri wa miaka 6 mama yake akafariki jangwani, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alishiriki kumzika, tukio ambalo sidhani kama kuna mtu limeshawahi kumtokea. Mtoto wa miaka 6 anasafiri na mama yake, wapo katikati ya jangwa, mama anafariki na hakuna mtu wa kuwasaidia. Kabaki Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto mdogo wa miaka 6 na mama Ummu Aiman ambaye alikuwa ni yaya wake, ndio wakachimba makaburi kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule mama, na wakamzika mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Amina. Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anajengwa katika subra, katika tahammul, kubeba mambo mazito ambayo yatakuja baadaye. Lakini ameishi maisha yake akiwa kijana katika hali ya ufakiri. Amekuwa anachunga mbuzi na kondoo kwa watu wa Maka, wanamlipa vijisenti ambavyo ndio vinamsaidia kujiishi yeye na ami yake Abi Talib, mpaka alivyokuja kuajiriwa kazi Nabii Khadija radhiyallahu anha. Nabii Khadija akampenda na akataka awe mume wake. Maisha yote haya ya ujana na nini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mitihani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundishwa subira, jinsi gani ya kusubiri. Kwa hiyo alisubiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kupewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na umri wa miaka 40 kwa kuletewa surati Iqra. Pale Allah subhanahu wa ta'ala akampa jukumu jingine zito zito sana, nalo ni la kutangaza neno la Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba anastahiki kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu mmoja tu na watu wasiabudu masanamu. Ni ujumbe mzito. Allah amemwambia katika surat Al-Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, ewe uliojifunika, qum, simama, fa'andhir, waonye watu, wa rabbaka fakabbir, na mtukuze Mola wako, wa thiyabaka fatahhir, na zisafishe nguo zako, walirabbika, mwisho aya, walirabbika fasbir, lakini usubiri kwa ajili ya Mola wako, kwa sababu njia hii utakayopita ni njia nzito, hakuna kitakachokusaidia isipokuwa subra. Wanachuoni wanasema tangu alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qum fa'andhir, simama uonye, hajawahi kukaa katika kipindi cha miaka 23. Hajawahi kukaa isipokuwa kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 23 yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kazi tu, kazi ya kulingania makabila, kazi ya kupambana, mateso kayapata katika mji wa Maka, mateso ambayo hayasimuliki. Yote haya alimjenga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika subira, kwa kuamini kwamba malipo anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Aina zote unazozijua ndugu yangu Muislamu za udhalilishaji alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiria katika kipindi ambacho anahubiri watu waseme la ilaha illa Allah katika mji wa Makka, Makureishi wakakusanyika wakasema, huyu mtu tumfanye nini? Mabinti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab, Umm Kulthum, walikuwa wameolewa na mushrikini. Wakasema adhabu ya kwanza kwanza, wale wote waliooa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawape talaka watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam warudi kwao. Yani Mtume mabinti zake wanarudi nyumbani wameachika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kutaka kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila aina ya madhila amefanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa anakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walirabbika fasbir, nasubiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako. Kwa kipindi chote hichi wamehama watu, wamekwenda Ethiopia, wamekwenda wapi, amepigwa, amefanywa nini, mpaka amehama amekwenda Madina. Kipindi chote Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapumzika mpaka anafika Madina. Kuingia tu katika mji wa Madina, vita vimeanza, vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq, vita vita, kila mwaka ni vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anavamiwa, anapambana na mushrikini mpaka anafika katika hatua hii ambayo Anas anasimulia maisha yake yote yalikuwa ni mapambano. Na ndio haya maneno anamwambia binti yake, baba yako hatasikia maumivu baada ya leo, baba yako hatopata na matatizo baada ya leo. Alikuwa akimwambia maneno mazito, sio yanayohusiana na homa tu, kwamba baada ya leo mimi nafariki, yale matatizo yote niliyoishi nao miaka 23 ya dawa sintoyahisi tena, na kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kipindi cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipindi kinachotufundisha jinsi gani Mtume alitekeleza ibada hii ya subira kivitendo katika kila sekta, katika mapambano na washirikina, katika mapambano na wanafiki, katika mapambano na Waislamu ambao walikuwa hawamuelewi, katika mapambano na maisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba ilikuwa inapita siku tatu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupikwi chakula, na mpaka huyu Anas siku moja, maana huyu Anas aliishi muda mrefu sana, ni sahaba wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, sahaba wa mwisho kabisa, yani masahaba wote wamefariki, yeye kabaki, mpaka amekutana na tabiina wale. Sasa siku moja Mzee Anas, wakati huo ni mzee Anas sasa, sio kijana tena. Uislamu umepanuka, neema zimeongezeka, wanakula vyakula vya aina aina wanavyovitaji. Vimeletwa vyakula pale, mikate sijui ya nini, ya ngano, sijui imewekwa nini, imewekwa asali, sijui imefanywa nini. Masahaba hao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in, dola imekuwa kubwa. Watu wakamwona mzee Anas analia tu. Akamwambia mzee Anas, kipi kinakuliza? Akasema, wallahi tadhakkartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemkumbuka mwalimu wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kuonja mkate huu mpaka anafariki, hajawahi kuonja mkate wa aina hii. Mkate wake alikuwa anakula ni ile mikate ya duni kabisa ile. Haya ndio yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote yalikuwa ni maisha ambayo ni ya subra. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Anas ibn Malik inatuelezea mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine Anas anasema, haya ni maneno ya Anas sasa, sio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni athar. Ma raaitu yawman qat, sijawahi kuona siku hata siku moja, ahsan, iliyokuwa ni siku nzuri, wala adwa, ni siku yenye mwangaza mwingi, min yaumi dakhala alaina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuliko siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mji wa Madina. Toka Maka, ametoka Maka anaingia katika mji wa Madina. Sijawahi kuona siku katika maisha yangu siku iliyokuwa nzuri kuliko hiyo. Wama raaitu yawman, na wala sijawahi kuona siku aqbah wala adhlam, siku iliyokuwa mbaya, siku ya kiza, min yaumi mata fihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko ile siku ambayo alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema hizi ni siku zangu mbili, moja ni nzuri kupita kiasi na nyingine ni mbaya kupita kiasi. Nzuri kupita kiasi ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja katika mji wa Madina kwa mara ya kwanza, na mbaya ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefariki. Maelezo yamepokelewa na Imam Ad-Darimi wal Baghawi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho inaitwa Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga, ambaye alitoa khutba yake mashuhuri sana, naye inaitwa khutbatul wadaa. Ni khutba ambaye aliwaaga Waislamu. Inshallah siku zinazokuja tutaifafanua hiyo khutba kipengele kipengele. Baada ya kurudi katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam afya yake haikuwa nzuri, akaanza kuwa anaugua, homa zinakuwa kali, kichwa kinamuuma sana. Kwa hiyo akawa anahisi kwamba afya yake inazidi kudorora siku hadi siku. Siku ambapo alikuwa amezidiwa sana, homa ilikuwa kali kupita kiasi, alikuwa yuko kwa Mama Maimuna, yani mmoja katika wake zake, na kila siku anakwenda kwa mke mmoja, zile zamu za mtu ambaye ana mke zaidi ya moja. Lakini akawa anasema, anauliza, aina ana ghadan, mimi kesho nitakuwa niko kwa nani, yani kwa mke wangu yupi? Wakati anazungumza haya maneno, maanake kama ana mgonjwa anasindikizwa, kutoka kwenye nyumba anapelekwa nyumba nyingine anasindikizwa. Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka nini. Wakakutana, wakaitana, wakamwambia jamani, Mtume anaumwa. Na kila siku anauliza kesho niko wapi, anataka akaugulie kwa Aisha. Inaonyesha anataka akaugulie kwa Aisha kwa sababu ndio mke wake mdogo kipenzi. Basi wote wakasema, ya Rasulullah, sisi tunaona kwa sababu unaumwa sasa hivi, bora uugulie katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Haya ni mapenzi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mume wao ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa katika nyumba ya Aisha. Hali yake ikazidi kuwa kila siku inaendelea kuwa mbaya. Yale maradhi yakaendelea. Ilipofika siku 14 tangu ameanza kuugua, alikuwa anatoka kuswalisha, anarudi, anatoka kuswalisha, anarudi. Lakini ilipofika siku hizi 14 akashindwa kabisa. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba Birika lake la maji, anatawadha. Akitaka kwenda kusimama anadondoka, anazimia. Anakaa kama dakika chache hivi tena anarudi, akiamka anasema watu wameswali? Anaambia la, wanakusubiri ya Rasulullah. Sasa niombe maji ya kutawadha. Anatawadha tena, akitaka kusimama anadondoka, anazimia. Zaidi ya mara tatu. Alivyoona hawezi kabisa, akamwambia Aisha, murri Aba Bakar falyusalli binnas, muamrishe Abu Bakar aswalishe watu. Kwa mara ya kwanza katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uhai wake haswalishi swala ya jamaa, lakini amemwamrisha nani? Abu Bakar, rafiki yake kipenzi, aswalishe. Aisha radhiallahu anha, Abu Bakar ni baba yake, na Abu Bakar alikuwa ni mtu mwenye roho laini sana, machozi yake yako karibu sana. Kwa hiyo Aisha akaona akimwambia baba yake atashindwa kuswalisha, kwa sababu atasimama katika sehemu anayesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hajawahi kusimama. Akamtetea akamwambia, ya Rasulullah, tumwamrishe Umar aswalishe. Akamwambia la, mwambie Abu Bakar. Aisha tena akarudia akamwambia, tumwambie Umar, Abu Bakar rajulun baka, ni mtu analia, tumwambie Umar aswalishe. Akasema la, Abu Bakar, mara mbili. Akatoka akaenda akamwambia mmoja katika maswahaba, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar aswalishe. Bahati mbaya Abu Bakar hakuwepo, yupo Umar. Akapita Umar kuswalisha. Mtume aliposikia sauti ya Umar akamgeukia Aisha, nimesema Abu Bakar aswalishe. Akasema nimewaambia. Akamwambia nyinyi wanawake wa Yusuf. Wanawake wa Yusuf maana yake nini? Watu wanawake wana vitimbi, yani unamwambia hichi anakufanyia hichi, anataka lile la kwake ndo liende, la kwako lisiende, yani atazungusha ili yale anayotaka yeye ndo yafanye. Lakini Aisha hakuwa katika hiyo nia. Lakini baadaye Abu Bakar akaja akawa anaswalisha. Anasema rawi alhadith ambaye ni Anas, wada'tu yadayya ala ra'si an-nabii sallallahu alayhi wasallam, niliweka mkono wangu katika kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawajadtuhu hamma, nikaukuta ni kichwa cha moto, mastata'tu an abqi yadi ala min shiddatiha, sikuweza kubakiza mkono wangu katika kichwa cha Mtume, yani kama vile mkono unaungua. Subhanallah, fikiria homa kali kiasi gani, yani kiasi kwamba mtu anashindwa kumshika mtu hivi kwa sababu anahisi kwamba mkono wake unaungua. Kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepatwa na homa kali na maumivu makali. Ndugu zangu, ilipofika siku ya Ijumaa katika mwezi wa Rabiul Awwal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajikongoja, akasimama na akaamrisha vijana wake wawili, watoto wa ndugu zake, wamshike huku na huku, wakamwingiza mpaka msikitini. Akapanda kwenye mimbar na akatoa khutba yake. Hiyo khutba inaitwa khutbati maradhil maut, ni khutba ya maradhi ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imetajwa katika vitabu vya sira. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya utangulizi wa khutba akasema, fa inni ayuha nnas ahmadu ilaykumullah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye. Wa innahu qad dana minni huquq min baini adhhurikum, hakika nimeishi na nyinyi kwa muda na kuna haki baina yangu mimi na baina yenu nyingi. Faman kuntu qad jalattu lahu dhahran fahadha dhahri falyastaqid minni, yule ambaye kuna siku nilimchapa mjeledi, mgongo wangu leo huu hapa, aje alipize kisasi na yeye anichape. Waman kuntu qad shatamtu lahu ardan, na mtu ambaye nilimvunjia heshima, fahadha ardi, mimi niko mbele yake naye anitukane na anivunjie heshima, alipize kisasi. Waman akhadtu lahu malan, na yule ambaye nilichukua mimi kutoka kwake mali bila ya ridhaa yake, fahadha mali, aniambie kiasi gani namdai niweze kumlipa. Wala yakhsha shuhanaa min qabli, nachoogopea ni maradhi ya moyo baada yangu mimi kuwa nimeshaondoka. Fa innaha laysat min sha'ni, mimi si mtu ambaye naondoka nikaacha vifundo baina yangu mimi na waumini wangu. Ala wa inna ahabbakum ilayya, hakika mtu anayependeza kwangu mimi zaidi, man akhadha minni haqqan lahu, ni yule atakayesema leo kama kuna haki ambayo ananidai, au halalni, au akanihalalishia kama ananidai akasema basi nimekusamehe.
Falaqitu rabbi, ili ninapokwenda kukutana na Mola wangu, wa ana tayyibu nafs, na mimi nikawa ni mwenye nafsi iliyokuwa njema. Subhanallah. Fakarara dhalika nabii sallallahu alayhi wasallam miraran, Mtume akarudia rudia sana maneno katika hutuba yake hiyo. Thumma qala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna abdan khayyarahu Allahu ta'ala baina khazaini al-khard, hakika mja amekhiarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya hazina za ardhi, wal khuld fiha fil janna, na kukaa milele katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa baina liqa'i rabbih wal janna, au akutane na Mola wake na apate pepo. Fabaka Abu Bakr Siddiq bukaan shadidan, alipofika katika maneno haya Abu Bakar akashindwa kuvumilia, akalia sana pale msikitini. Watu walikuwa bado hawaelewi kinachoendelea. Akasema, bal nahnu nafdika bi anfusina wa abnaina ya Rasulullah, sisi tuko tayari kutoa nafsi zetu muhanga na watoto wetu kwa ajili yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile watu wamekereka na Abu Bakar kwamba ile analia sana na nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia akamwambia, ala rislika ya Abu Bakar, taratibu, usilie sana Abu Bakar. Thumma amara bi an tusudda jami'i al-abwab al-muttakhidha fi al-masjid illa baba Abu Bakar. Kisha akasema milango yote inayotokea inayozunguka katika msikiti ifungwe isipokuwa mlango unaelekea kwa nani? Kwa nyumba ya Abu Bakar. Na mpaka leo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mlango ule haujafungwa, upo unaelekea katika nyumba ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kuntu muttakhidhan khalilan, kama ilikuwa mimi ni kumchukua mtu msiri wangu wa karibu, rafiki wangu wa karibu, latakhadhta Abu Bakar khalilan, ningemfanya Abu Bakar kuwa msaidizi wangu. Lakin sahibukum khalilur rahman, lakini mimi hapa ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ndio alikuwa hotuba yake ya mwisho ambaye aliizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ile. Riwaya ziko nyingi. Kuna riwaya nyingine inasema kuna mtu alinyoosha mkono akasema, ya Rasulullah, mimi ulinipiga tumboni, uliniumiza, nataka nilipize kisasi. Mtume akamwambia, tumbo langu ili hapa, njoo. Akachukua fimbo akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele kabisa kule, ili na yeye alipize kisasi, amchome Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye tumbo. Mtume alikuwa anapanga safu za wanajeshi, mtu mmoja akazidi mbele, akamrudi nyuma kidogo, akamsukumiza nani. Sasa siku ile uliniumiza na mimi nataka kisasi. Mtume akamwambia, tumbo langu ili hapa. Yule bwana alipofika pale akatupa ile fimbo, akambusu tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia, nilikuwa nataka mdomo wangu ukutane na ngozi yako kabla hujakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya zingine zinasema hivyo. Riwaya nyingine inasema kuna mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, mimi nakudai dirham 3. Akamuuliza mtoto Ibn Abbas aliyoko pale Al-Fadl, akamwambia mlipe dirham zake 3. Lakini baadaye watu wakamfuata akamwambia, unamdai Mtume vipi shekhe? Akamwambia Mtume akasema tumuondoshee ule mzigo. Mimi siku hiyo aliniambia mpe dirham 3 maskini. Mimi sikuwa na nia kumpa maskini, akasema maskini amekuja, wewe mpe dirham 3. Nikatoa za kwangu nikampa. Sasa mimi sikuwa na nia ya kutoa. Sasa sitaki mtume wangu aende na madeni mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hal, ndugu zangu, hii inatufundisha nini tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Linatufundisha kwamba tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twende wasafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia, madhambi yake yote amesamehewa, lakini hakutaka kuondoka katika mgongo wa ardhi akiwa na deni la mtu, akiwa amemtukana mtu, amemkashifu mtu, amempiga mtu, amechukua pesa ya mtu, halafu amefariki. Halafu mtu akasema ana kinyongo katika nafsi yake. Yeye si mtu wa vinyongo, kwa hiyo anataka aondoke msafi. Sasa ndugu zangu, haya ni mafundisho makubwa tunayapata katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku yake ya mwisho, jinsi gani alivyokuwa anataka kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa msafi. Kisha katika hotuba yake akasema, balaghani, imenifikia taarifa, anna hunaka man yat'an fi imratan Usama, kuna watu wanapinga amri yangu mimi ya kumfanya Usama awe amiri wa jeshi. Usama ni mtoto wa Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith ni mtoto wa kulea wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kabla ya sheria za Kiislamu, Waislamu walikuwa na tabia anamlea mtoto adoption, anachukua na jina lake. Kwa hiyo Zaid Ibn Harith alikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kulea. Mtume alimlea kuanzia alipokuwa mdogo, na ni kijana wa Kiafrika, kamlea kuanzia alipokuwa mdogo. Lakini baadaye zikaja sheria, wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni mtoto ni baba wa mtu yote katika watu wenu, sawa, isipokuwa illa rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hamfai kumfanya mtoto sio wa mtume akawa ni mtoto wa mtume. Kwa hiyo akabadilisha jina akaitwa Zaid ibn Haritha, jina la asili yake, lakini bado mtume alikuwa anamchukulia kwamba ni kijana wake. Sasa huyu Zaid ibn Haritha alikuja akafariki, akauawa vitani. Ana kijana wake mdogo anaitwa Usama, ni kijana mdogo ambaye amelelewa na wajukuu wa mtume, kwa sababu naye ni kama mjukuu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Amelelewa na Hasan na Hussein. Kusema Hasan, Hussein na Usama. Hasan na Hussein ni watoto wa Fatima na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, na Usama ni mtoto wa Zaid wa kumlea, lakini hawa wajukuu wote mtume aliwalea pamoja. Sasa huyu Usama ibn Zaid alipofikisha umri wa miaka 19, baba yake alikuwa ameuawa Rum vitani. Mtume wakati anakwenda katika Hijjatul Wadaa ile akaamrisha jeshi la Usama liandaliwe na kiongozi atakuwa ni Usama. Nyuma ya jeshi huku wako kina Umar, kina Abubakar, kina Abdurrahman ibn Auf, yani masahaba, majina makubwa ya masahaba. Alafu mbele yao kamanda wa jeshi kijana na miaka 19 anaitwa Usama bin Zaid. Sasa masahaba ikawa ni zogo kwamba inakuwaje mtoto mdogo hana experience mkafanya hivi, inakuwaje jeshi kubwa tunapigana na Warumi, safari ya mbali, hana mbinu za kijeshi, sijui na hivi, unajua mazungumzo ya watu. Maneno yake yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati wa maradhi yake akasema, nimepata taarifa kuna watu wanalalamika kuhusiana na swala la Usama. Hakika Usama la khaliqun bil imara kama kana abuhu, huyu anafaa kuwa kiongozi wa jeshi kama alivyokuwa baba yake. Kwa hiyo hutuba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imemalizikia hapo. Ndugu zangu, katika masiku haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika ile hutuba, alivyorudi nyumbani, imamu wa msikiti anayeswalisha swala zote ni nani? Abu Bakar, kama ilivyokuwa kawaida. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa takriban siku tatu katika nyumba ya Aisha na Waislamu wakifanya nini? Wakiswalishwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu. Siku ya mwisho kabisa, siku ya Jumatatu, kuamkia alfajiri ya Jumatatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka kama vile anataka kwenda kuswali. Hii inasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha, lakini vile inasimuliwa na Anas ibn Malik. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ukuta wake ni wa msikiti. Kwa hiyo akitokezea kutoka kwenye chumba chake pale kwa mbele tena, akitokea hivi Waislamu wote wanamuona kutoka chumbani kwake anaingia msikitini. Kwa hiyo pazia ya Mtume ilivyofunguliwa, wako ndani ya swala ya alfajiri, wanamuona mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaangalia. Abu Bakar akawa anarudi nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwashiria kwamba kamilisha swala, endeleeni. Akawaangalia, na kitu walichokiona cha mwisho ni tabasamu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu akafunga pazia akarudi ndani. Na hiyo ndio ilikuwa wanamuona akiwa hai kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tunasimuliwa sasa hadithi ya Anas tuliyosoma mwanzoni. Bi Fatima radhiyallahu anha kapata hizi taarifa. Fatima ndio binti pekee wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliishi katika kipindi hicho, na ndio ambaye amebeba nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa watoto wake ambao walikuwa kwa Ali ibn Abi Talib. Fatima radhiyallahu anha, watu wa sira wanasema alikuwa anafanana na baba yake katika kila kitu: sura yake, umbile lake, kucheka kwake, kutembea kwake, kila kitu. Na hakuna pamoja na kuwa Mtume alikuwa anampenda Aisha radhiallahu anha, tabani mapenzi ya mke tofauti na mapenzi ya binti, lakini hakuna aliyekuwa anapendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Fatima radhiallahu anha.
Na alikuwa anakuja Fatma radhiallahu anha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasimama kumpokea. Kama amekaa anasema hadithi, anasimamisha hadithi zake, anasimama, anamuita binti yake, anamtandikia kilemba, anakaa pembeni yake, anamsikiza shida yake kama anayo, anaruhusu anaondoka. Ni rafiki yake wa karibu na walikuwa wako close sana. Kwa hiyo alipokuja Bi Fatma radhiallahu anha katika maradhi yale, kabla hajasema haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamnongoneza. Baada ya kumnongoneza akafurahi sana Bi Fatma radhiallahu anha, lakini akamwita tena, akamnongoneza, akalia sana Bi Fatma radhiallahu anha. Akashangaa kwamba amenongonezwa mara ya kwanza, furahi, amenongonezwa kwa mara ya pili, amelia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamueleza nini? Ukataka kupata taarifa kina Aisha na wengine, akasema la, hii ni siri baina yangu mimi na baba yangu. Homa ikaendelea kuwa kali. Bi Aisha anasimulia, anasema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia kwamba mate yangu yalikuwa ndo kitu cha mwisho kuingia katika mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja sahaba mmoja ameweka mswaki kwenye mfuko wake wa kanzu, nguo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani akawa anaangalia ule mswaki. Bi Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, unataka mswaki? Akatingisha kichwa na akauchukua. Akasema, je, nikulainishie? Akasema ndio. Basi akautafuna, akaulainisha, alafu akamwekea katika mdomo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kile kitu cha mwisho kuingia katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Bi Fatma radhiallahu anha baada ya maelezo yote anasema, wa karba abata, ni maumivu yaliyoje kwako wewe baba yangu mpenzi. Wa karba abata, ni maumivu kiasi gani unayoyasikia ewe baba yangu mpenzi. Faqal laisa ala abika kurbun ba'da al-yawm, baba yako hatakuwa na maumivu ya aina yote baada ya leo. Na maelezo mengine tumeyazungumzia pale mwisho. Kwa ndugu zangu, huu ndio ulikuwa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wake una viashiria vingi sana, una maelezo mengi sana. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi, lakini sakarati mauti iliyomfika haikuwa ya kawaida, ilikuwa ya maumivu makali na ilimchukua muda mrefu. Hakuugua siku moja tu, sawa. Sasa mtu akiugua siku moja atakufa, bwana Mwenyezi Mungu anampenda bwana, yani hata hajateseka shekhe, yani kafa kama kalala tu, tumemkuta kalala tu hivi kafa shekhe, sawa. Alikuwa mtu wa khairi bwana. Sasa kama alikuwa mtu wa khairi, atakuwa khairi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu amtese mtume wake sallallahu alaihi wasallam zaidi ya siku 20 na katika maradhi mazito? Angemfanya kama kalala tu, amkute asubuhi kafariki. Lakini hapana, jasho linamtoka. Bi Aisha radhiallahu anha anasema anachukua kitambaa, anaingiza kwenye maji, anakiweka kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haichukui dakika moja kitambaa kimekauka. Yani ni joto la kupitiliza. Chukulia sasa ardhi yenyewe ni joto, nchi yenyewe ni joto, halafu bado kuna joto la homa. Kwa hiyo ilikuwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba kama vile inafika sehemu anachanganyikiwa, anazimia kutokana na maumivu ya maradhi aliyokuwa nayo. Tunapata mafundisho haya kwamba huu ni mtihani ambao kama aliupata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ni aula. Kwa nini Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maradhi mazito yenye shida kama haya kwa kipenzi chake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutupa sisi mafundisho kwamba tunahitajika kuwa na subra. Na ndio maana Imam Nawawi akaleta kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam chenye maradhi mazito ili tuweze kujua kwamba walivumiliaje. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, watu wengi walizungumza vitu vingi. Fatma mwenyewe alizungumza vitu ambavyo tunasema vitu vya ajabu, kwamba wanakuja maswahaba, mmeridhika, mmeona ni vizuri kummiminia Mtume sallallahu alaihi wasallam mchanga na udongo, sawa eh? Amesahau kwamba watu wanazikwa Ardhini. Lakini huyu ni kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwagiaje mchanga? Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa yani akitema mate hayafiki chini, shekhe. Masahaba wanayakinga yale, wanajipakaa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maji anayetawadhia hayadondoki, watu wanayafuata wanayakinga kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wanachukua nani, wanammiminia udongo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini. Bi Fatma haikumuingia wakati ule, anawaambia masahaba hivyo. Lakini sio yeye tu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema yeyote atakayesema kwamba Mtume amefariki na mkata kichwa chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufariki, amekwenda ameitwa na Mwenyezi Mungu kama alivyoitwa Musa alayhi salam, akwenda kupokea maelekezo, atarudi. Ukisema amekufa na kukata kichwa. Huyu ni Umar, mmoja katika viongozi wakubwa wa umma, wamekufa watu wengi, anajua. Lakini ile hali ya kutoamini, mshtuko waliopata, hawakutarajia kwamba kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama binadamu atawaondoka. Amewacha katika wakati mgumu, wakati mzito, majeshi yako mipakani, hawaamini. Mpaka alivyokuja Abu Bakar radhiallahu anhu, akaingia moja kwa moja katika chumba cha binti yake ambacho ndio chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Mtume amelala. Akamwambia, ewe rafiki yangu mpenzi, ulikuwa mzuri ukiwa hai na ni mzuri ukiwa umekufa. Kisha akatoka akawaambia masahaba, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amefariki. Lakini yule anayemwabudu anamwabudu Mola wa Muhammad, Mola wa Muhammad yuko hai ni milele, hafariki. Kisha akawasomea aya inayoonyesha kwamba watu wote sisi tutakufa. Wama Muhammadun illa rasul a in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Je, akifa au akiuawa ndio mnarudi kinyume nyume? Umar anasema aliposikia aya hiyo kama vile anaisikia kwa mara ya kwanza, hajawahi kuisoma kwenye Qur'an. Ndio akili zake zinarudi, ndio anakaa chini, anaanza kulia kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii ya 28 katika kitabu cha RIYAADH SWALIHEEN, Imamu Nawawi ameileta yenyewe peke yake kutaka kutuonyesha subra inayopatikana katika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndugu zangu, tumeona wako Waislamu walioshindwa kuvumilia katika kifo hichi. Wako wengine ambao subira zao, imani zao zilikuwa hazijakamilika. Na ndio maana tukasema jamani, inapotokea mitihani malengo yake makubwa ni kukusafisha na kukufanya wewe yani mpaka Mwenyezi Mungu ajue. Ndio maana katika ile aya tuliyosoma katika kipindi kilichopita, kwa Mwenyezi Mungu anasema tutawapeni mitihani mpaka tujue mujahidina minkum, sawa, wasabirun, yani wenye jihadi za nafsi na wenye kusubiri. Huu ulikuwa ni mtihani katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uliwatikisa. Waarabu wengine waliposikia wakasema, kama Muhammad ameshakufa sasa Uislamu wenyewe ushaondoka huo. Kwa hiyo sisi kuanzia leo hatulipi zaka, hatutoi zaka, tunampa nani? Kwa tulikuwa tunampa Muhammad. Wakartadi shekhe kutoka katika Uislamu. Lakini ni nini? Ni mtihani umeweza kupambanua kati ya wenye imani thabiti na wale ambao labda walikuwa wanamwabudu Muhammad au walikuwa wanamuogopa Muhammad au wanaogopa Uislamu. Wakajipambanua kwa kwamba sisi tulikuwa tunamfuata Muhammad tu bwana, maelekezo yake bwana. Hawa mengine si hatuyajui. Kwa sababu masuala ya zaka ni hatutoi tena zaka sisi. Tukio la kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni tukio ambalo masahaba wanasema ridwanullahi alaihim kwamba halijawahi kutokea tukio zito katika maisha ya umma wa Kiislamu zaidi ya tukio la kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi. Yoyote yule atakayekufa ni hayyin, ni jambo jepesi. Kifo cha Mtume ndio kilikuwa kizito sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa kila kitu kwa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanaangalia wataishi vipi, watafanya nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa ishara, alishawaeleza kabla katika khutba ya Al-Hajj yaum Arafa, ndio aya za Mwenyezi Mungu ziliteremka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, leo nimewakamilishieni dini yenu, nimetimiza neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Aya katika aya za mwisho zilizoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na kazi nyingine ya kufanya baada ya hapo, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, lakini ametuachia Qur'an na Sunna ambazo zimenukuliwa na masahaba zake mpaka leo tunazisoma. Kwa hiyo uwepo wake haukuwa na dharura katika wakati ule, kwa sababu yote ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha yakamilisha, na aliwacha Waislamu akawapa na ishara kwamba mimi naondoka, lakini kumteua Abu Bakar kuwa katika sehemu yake kuwasalisha Waislamu kwa mara ya kwanza katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia Waislamu, huyu ndio atakuwa kiongozi wenu, huyu ndio mteueni kiongozi wenu, huyu ndio mwenye busara za kuongoza umma wa Kiislamu baada yangu mimi. Hajawahi kutamka kwamba nikifa mwekeni Abu Bakar, hajawahi. Na hapa ndo khilafu inajitokeza baina ya Ahlus Sunna na Shia, kwa sababu Shia wanasema kwamba Ali ibn Abi Talib ndio alikuwa anafaa zaidi kuwa kiongozi baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ahlus Sunna wanasema hapana, Abu Bakar ndio alikuwa anafaa zaidi, ni kwa sababu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume alimkabidhi jukumu zito kuliko yote, nalo la kuswalisha katika msikiti wake wakati yeye ni mgonjwa na Ali yupo. Kwa hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ndio atafaa kuwa kiongozi baada yake. Lakini vile vile ishara nyingine ni hikma alizokuwa nazo. Hakupanic. Umar anasema atakayesema Muhammad amekufa na mkata kichwa. Alikuja kutoa tatizo lile na khilafu. Ndio khilafu ya kwanza Waislamu wanasema. Khilafu ya kwanza iliyojitokeza ni hiyo. Khilafu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam azikwe wapi? Watu wa Maka wanasema asafirishwe akazikwe kwao alipozaliwa Maka, nchi aliyokuwa anaipenda. Abubakar akasema, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mitume huzikwa walipofia. Mitume huzikwa walipofia. Kwa hiyo ametatua tatizo la kwanza. Anayesema Umar, anayesema mtume amekufa na mkata kichwa, akasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam na binadamu kama binadamu wengine, anakufa kama wanavyokufa watu wengine. Mwenye kumwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hafi. Solved problem, hamna shida. Umar akakaa chini, tumzike wapi mtume? Ansari wanasema azikwe Madina, sisi ndo tumewapokea, sisi ndo tuko hapa, amekaa hapa, tumewanusuru, tumewasaidia. Mnataka mumpeleke wapi mtume wa Mwenyezi Mungu? Amefia hapa, azikwe hapa hapa. Muhajiri anasema haiwezekani, akazikwe kwenye makaburi kule ya Makuraishi, kule ndo mji wake Maka. Abubakar anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mitume huzikwa walipofia. Tatizo limetatuliwa. Zaidi ya matatizo matatu manne, ya tatizo la mwisho la watu waliosema si hatutoi zaka. Abubakar akasema watatoa zaka au na wakata vichwa vyao. Umar akamwambia huwezi kuwaua Waislamu wenzako. Akamwambia wale sio Waislamu. Mtu anayetenganisha kati ya swala na zaka sio Muislamu. Ikatokea khilafu baina ya watu wawili, lakini rai ya Abubakar ndiyo ikapita, na kweli kukawa kuna vita kati ya Waislamu na waliokataa kulipa zaka na kwenda kuuawa, kwa sababu tayari wamertadi, wamekufuru. Sasa haya yote ndiyo yalofanya Waislamu na maswahaba wakaona kwamba Abubakar ndio anayefaa zaidi kuvaa viatu. Hawezi kuvaa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuwa katika nafasi ya uongozi katika wakati ule. Kwa hiyo akateuliwa Abubakar na Waislamu wakamfanyia bai'a. Bai'a maana yake kukubali na kumpa ahadi ya utiifu. Na kuanzia pale ndiyo daula ya Kiislamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imemalizika na ikaanza daula ya al-Khulafau ar-Rashidun.
Makhalifa waongofu. Hii ipo katika tarehe, Mungu akitujalia tutaje kuisoma katika wakati mwingine inshallah. Ndugu zangu, darasa yetu leo inaishia hapo. Tumeona tuzungumze hadithi moja tu ambayo imesimuliwa na Anas inayosema lamma thaqula an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ilipofikia uzito wa maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaala yataghashahu al-karbu, akawa anapatwa na maumivu makali. Faqalat Fatima radhiyallahu anha, Fatima akasema wa karba abata, ni maumivu kiasi gani ewe baba yangu? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laisa ala abika karbun ba'da al-yawm, baba yako hatopata maumivu tena kuanzia leo. Falamma mat, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat Fatima akasema ya abata ajaba rabba da'ahu, ewe baba yangu mpenzi umemwitikia Mola aliyokuita. Ya abata, ewe baba yangu mpenzi, jannatul firdausi mawa, mafikio yako ni pepo ya Firdausi. Ya abata ila Jibrili nanaa, ewe baba yangu mpenzi tunatoa rambirambi zetu kwa malaika Jibrili. Falamma dufina qalat, alipozikwa Fatima akasema radhiallahu anha, atabat anfusukum, je, mmeridhia nafsi zenu, antahuthu ala rasuli at-turab, kumwagia mtume wa Mwenyezi Mungu udongo na mchanga. Nadhani sharh tumeshaieleza kwa marefu yake. Jazakumullahu khair. Nadhani